Allahu tabaraka wa taala katika siku za karibuni ametuneemesha kwa kutujalia vijana wetu wa Kiislamu wakawa wanaoa, wa kike wanaolewa. Hii ni neema miongoni mwa neema kubwa mno. Ikibidi pia ukisikia kuna ndoa pahala, hata kusujudu sijidatu shukri si neno wala si vibaya, kutokamana na mazingira ya dunia namna ilivyochafuka na kuharibika. Dunia ambayo leo haichagui, dunia ambayo arradhila kwao imebadilishwa imekuwa ndo fadhila. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'ruf, asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufa. Yale machafu leo ndo yanageuzwa yanakuwa ndo mema, na yale mema ndio yanakuwa mabaya. Nadhani sote tunatambua namna ulimwengu leo unavyolipigia debe jambo la mahusiano ya jinsia moja kila pembe ya dunia, na wako tayari watu kwa thamani yoyote, hata kama ni kumwekea vikwazo mtu ambaye atakuwa jambo hili analipinga au kulibeza, mpaka ulimwengu uone kwamba yule ndo mbaya, wazuri ni wao. Sasa hapo ukisikia kuna mtu anaoa leo tena anamoa binti fulani, kijana fulani anaoa, anamoa binti fulani, binti fulani anaolewa, anaolewa na kijana fulani, hilo ni jambo la kushukuru.